Mvua inayonyesha huleta matokeo mbalimbali katika jamii zetu. Wakulima hufurahia kwa kumwagilia mazao yao, wafanyabiashara huchukia kwa kukosa wateja, watoto katazwa kutoka nje, na vijana hutumia kama kigezo cha kuchelewa makazini. Lakini hiyo ni mvua ya kawaida tena tuliyoizoea kuiona kila siku. Swali, je, ulishawahi kukutana na mvua ya mawe au aina nyingine za mvua ambazo huleta taharuki kubwa miongoni mwa watu? Kwani ni ngumu sana kuamini wanachokiona. Lakini ulishawahi kusikia mvua ya samaki? Vipi kuhusu buibui na viumbe wengine ambao huanguka kutoka angani? Yote haya tutayajua hapa hapa kupitia hii video. Jina langu naitwa Mika, lakini mwandaaji anaitwa YIB. Enjoy. Huko Mexico, katika mji mdogo uitwao Tamaulipas, ilinyesha mvua ambayo kila mtu alibaki kushangaa. Mvua hiyo ilinyesha kwa muda wa dakika 20 tu na haikuleta madhara yoyote. Ile historia iliyobakishwa nyuma ni ya samaki kila kona, kila pande ambapo mvua hiyo ilinyesha, basi samaki walikuwa wakianguka sambamba na matone ya maji. Je, samaki walitokea wapi na kwa nini waanguke? Je, huko angani kuna mto au ziwa au bahari? Jibu rahisi ni kwamba unapoona hali hii, basi ujue kuna sehemu ambayo kuna kimbunga cha bahari kilitokea. Kwa hiyo wakati wa mzunguko wa maji, samaki wadogo wadogo wanaokuwepo juu basi hubebwa na kimbunga hicho. Mwisho wa siku, maji yanapoanguka huanguka sehemu nyingine na huanguka na samaki hao waliobebwa. Bara la Australia ni bara ambalo linasifika sana kwa kuwa na wanyama na wadudu wakali sana. Pengine hii inawapa watu wengi uoga wa kwenda kutembelea sehemu ya bara hilo lenye vivutio vingi vya kupendeza. Ukiachana na hayo, kuna tukio moja ambalo liliweza kutokea nchini Australia mnamo mwaka wa 2015. Tukio hilo lilihusisha wadudu aina ya buibui, ambapo walikuwa wakitokea juu na kuanguka kama mvua. Wangekuwa wa kuhesabika, tungesema ni jambo la kawaida, lakini buibui hao walikuwa wakianguka kwa idadi isiyo na kikomo. Hii ilisababisha watu waliokumbwa na tatizo hili kuleta taharuki, huku wakikimbia huku na kule. Mwisho wa siku, wanasayansi kama kawaida yao waliweza kuwaambia watu ya kuwa sio kwamba buibui wale walitoka pasipojulikana, bali hili lilitokana na upepo mkubwa uliovuma kaskazini mwa nchi hiyo, ambapo kulikuwa na makazi mengi na makubwa sana ya wadudu hao. Hivyo walipeperushwa kwa pamoja na kuanguka maeneo mbalimbali nchini humo. Haya sasa, hili nalo ni jipya. Hebu fikiria, unafanya shughuli zako ukiwa nyumbani, mara ghafla mvua inaanza kunyesha, na mvua hiyo sio ya mawe wala sio ya samaki wala sio ya buibui, bali ni mvua ya damu. Unajua, unaweza kushtuka kidogo, lakini usijali. Hili ni jina maarufu ambalo wananchi waliamua kuiita mvua ya namna hiyo. Sawa tu na mtu ambaye anasema mvua ya mawe wakati ni mvua ya barafu. Sijui umenielewa ndugu yangu. Haya basi. Kwa hiyo mvua hii ni mvua yenye rangi nyekundu ambayo ilinyesha India mnamo mwaka wa 2001. Ikanyesha tena Sri Lanka mnamo mwaka wa 2012 na baadhi ya maeneo ya Ulaya kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Wataalamu wanadai ya kuwa mvua hii inatokana na mambo mengi sana. Mfano, mvua iliyonyesha Ulaya ilisababisha na vumbi lililokuwa na rangi nyekundu lilipotawanywa na upepo mkali kutoka nchi za Afrika. Ingawa sababu tayari imeshajulikana, bado kumekuwa na imani nyingine kuhusu mvua hizo, ikiwemo wapo wanaodai mvua hizo ni damu za UFO au viumbe vilivyo nje ya dunia maarufu kama aliens. Nchini Indonesia, swala la tetemeko la ardhi limekuwa kama kitu kisicho na mwisho.
Nchi hiyo imekuwa ikipatwa na matetemeko mbalimbali ambayo husababishwa na uwepo wa volkano iliyo hai katika sehemu kubwa ya nchi hiyo. Mnamo mwaka wa 2014, kisiwa kimoja kiitwacho Java ambacho ni moja kati ya visiwa vya Indonesia kilikumbwa na balaa kubwa. Siku hiyo kazi zote zilisitishwa ikiwemo usafiri wa anga na nchi kavu, kwani walishangaa kuona majivu yakianguka kutoka angani. Majivu yale yaliziba kila kitu, kuanzia madirisha ya nyumba, madirisha ya magari na ndege, na sehemu mbalimbali zilifunikwa na majivu na kusababisha maafa baadhi ya sehemu zilizokuwa karibu na volkano. Wataalamu walisema majivu yale yalitokana na moshi mzito uliosababishwa na mashimo ya volkano takriban 130 yaliyopo karibu na nchi hiyo, ambayo yote yaliweza kuripuka kwa wakati mmoja. Mnamo Januari mwaka wa 2018, katika baadhi ya maeneo ya nchi ya Australia, joto lilipanda kwa kiasi kikubwa sana. Joto hilo lilifikia mpaka nyuzi joto 47. Hali hii ni mbaya sana, lakini kwa matokeo mazuri watu waliweza kukabiliana nayo kwa kutumia viyoyozi na maji ya baridi na kadhalika. Lakini matokeo mabaya ni kwa wanyama. Hali haikuwa nzuri, kwa hiyo ilipofika mchana, popo wapatao 100,000 walianza kuanguka kutoka juu mpaka chini wakiwa wamekufa kutokana na kutokuwa na uwezo wa kustahimili joto hilo lililokuwa kali kupindukia. Jina langu naitwa Mika. Asante sana kama umeenjoy. Lakini kitu cha msingi ni kubonyeza kidude kilichoandikwa subscribe na kubonyeza kengele itakayotokea. Asante sana kwa kufanya hivyo.